Hawa watoto wataki kusoma, wataki kusoma, wacha wakuje huku Mr. Speaker, huku nje. Sisi tuko hapa na tuko single, tutawapatia mimba na serikali tafadhali. Tafadhali serikali, tuacheni hawa watoto. Hawa wasichana ni kama hataki kusoma, ni mimba tu, na msitufunge 35 years. Yes, hatutaki kufungwa. Waziri Mshefa ama kijana wa Mwarabu mweusi. Speaker, kwanza nikianza mimi ni two terms kuzombo. Speaker, watu opposition ni kama wako clueless. Wanatuambia agenda yao ni one term. Tuingie sasa kwa opposition, nani anaweza simama? Tuangalie Kalonzo, alikuwa vice president. Kitu alifanya tu ya maana ni kujenga jela. Na msisahau Wakamba wakuangi wezi. Yes, anajengea jela Wakamba sio wezi. Haya, Mr. Speaker, kuja Gachagua, tribalist, tribalist mwenyewe na ni mtu wa shares. Aliiba pesa hata ya bibi ya ndugu yake, hata ana adabu. Matiang'i, huyu hata siwezi ongea. Matiang'i alinidhulumu sana 2016 nikifanya KCSE. Yes. Haya, Mr. Speaker, tukiingia mambo ya Ruto kuzuru nchi zingine. Si Wakenya juzi mmesema hapa Ruto ndiye ako na Ebola ameleta. Sasa akitoa Ebola apeleke South Africa, shida yenu ni nini? Shida yenu ni nini? Si wacha wapeleke South Africa Ebola. Mr. Speaker, ukiangalia Ruto pesa amekopa between 2026 na hii yenye Uhuru alikopa 9 trillion. Ruto tumeona ametujengea stadium. Ameanza na ingine iko Ngong, inaitwa Raila Amolo International Stadium. Wajir penye kukwata na mahali amewajengea stadium. Mau Summit ndio hii hapa anajenga. Tunaona pesa Ruto anatumia akikopa. Uhuru alitufanyia nini? Ni pesa watu kubeba tu kwa gunia, watu wa saloon, watu ambao hata wacha tu. Mr. Speaker, nikiingia mambo na wanafunzi kuchoma, hawa watoto wataki kusoma. Wataki kusoma, wacha wakuje huku Mr. Speaker, huku nje. Sisi tuko hapa na tuko single, tutawapatia mimba na serikali tafadhali. Tafadhali serikali, tuacheni hawa watoto.